Watu wapo walimu baadhi yao wa madrasa wamekamatwa na wamehusishwa na vitendo hivyo, wamebaka, wamelawiti, wamewapa watoto mimba katika umri mdogo. Kwa hiyo tunaikashifu taaluma ya madrasa, tunaikashifu vyuo vya Qur'an. Kwa hiyo hivi tu ni vyema tukawa tunayazungumza pale ambapo tunakutana, tukawa ni vyema tukawa tunayazungumza katika mihadhara yetu pale tunapokutana na jamii nyingine. Hili nalisema kwamba imefika wakati sasa akina mama tunapoondoka majumbani lazima tuwachukue watoto wetu wote, na imegundulika akina mama wengi wake wenzi wao ni watoto wao. Hili lipo na nawaambia kwamba hili lipo na yanajitokeza haya mambo. Mama kubwa analolifanya ni kuhama kwenye nyumba akamwacha baba na watoto.
Wewe mwanamume umeambiwa hata kama uko vitani, shekhe, uswali, kuna dharura hata moja.
Yapo hayapo, watukufu wa Kiislamu? Nasema hivyo kwa huzuni kubwa. Baadhi ya baba wa watoto hao tayari walishawaendea kinyume watoto wao. Baba wa kambu tunajua kwamba ni baba, lakini baba huyo huyo anamgeuka mtoto ambaye yumo ndani mule, anamfanya kama mke wake. Hayo ndugu zangu, hatuyaoni, hatuyasikii. Tumechukua hatua gani? Na nikisema kwamba kuna baadhi ya kina mama kwamba wake wenzao ni watoto wao, hili lipo au mnalikataa? Ni aibu na fedheha. Mama analia, anaondoka, lakini baba alishatenda kitendo kile. Sasa tatizo liko hivi, baadhi ya kina mama wanakataa kutoa ushahidi. Wanalijua suala lipo, lakini anakataa kutoa ushahidi, anaitizama jamii kama itamsemaje. Lakini tuna baba watoto wanaolelewa na baba wa kambo wanawafanyia vitendo hivyo hivyo. Akina mama wenzangu, nyie ndio mnaokaa mnasema kwamba atawaharibia ndoa zenu. Mnasahau kama yule ni nguvu zako, ni mtoto wako, ulipiga kumbi ukamzaa kwa miezi 9 mtoto yule, au hata kama hukuzaa ulimlea mtoto yule, nguvu zako zishapotea dhidi yake. Haya yote tunayasahau. Kama hilo halitoshi, kuna watu ambao wanaolewa, wanawachukua ndugu zao, shemegi zao, wanakuwa wanawafanyia vitendo hivyo. Mtoto akirejeshwa tayari anaambiwa na dada, wewe usiseme, manake yeye akisema ndoa yake itavunjika. Anasahau kwamba yule alishamharibia maisha yake. Na yazungumza hayo nikiwa na hisia, kwa sababu na mimi ni mwanamke na mimi ni mzazi na bado nina nafasi ya uongozi. Haya mambo si ya kuyavumilia. Hawa watu tukiendelea kuwavumilia watatuletea athari kubwa ndani ya jamii zetu, ndani ya familia zetu. Hata kama ni mumeo, toa taarifa, sisi tutajua nini tufanye. Lakini ukisema kwamba ni mume wangu, atawaharibu watoto wote. Na sasa hivi utaratibu uliopo kwamba tukitoka ndani ya majumba watoto wetu wote tunawakunja, hamwachi hata jirani yako. Ah, leo mimi nenda nitakuwa nyumbani kwanza. Nyumbani kule na watoto wako wote, kwa sababu huwezi kusema, lakini ushamjua kwamba baba ni mharibifu.